Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania na kuletea Mbiu ya Kusini juma hili, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na jengo la utawala katika shule ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kitungwa lazinduliwa rasmi. Wito umetolewa kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuendelea kumtumaini Mungu na kufanya kazi ya utume kwa njia mbalimbali. Katika habari za kimataifa, madaktari wa Kibrazili wamewahudumia wanawake wakimbizi zaidi ya 2000 nchini Lebanon. Kwenye maburudisho wiki hii, kwaya ya Nguvu Mali kutoka Tanga yazidi kuwabariki wengi kupitia uimbaji. Naam, hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Mimi ni Mbonea Daniel. Shule za Agape na Kitungwa za kanisa la Waadventista wa Sabato mkoani Morogoro zimeadhimisha sikukuu ya vibanda kwa mafanikio makubwa, huku tukio hilo likipambwa na uzinduzi rasmi wa jengo la utawala la shule ya Kitungwa. Spora Mseli ana taarifa zaidi.
Hard-working student, as they enter here, they find grace.
Tunaomba kila mtoto afanyaye kazi kwa bidii atakapoingia hapa ndani akutane na neema.
As they coming inside the room crying, they will go out smiling.
Watakapoingia ndani ya jengo hii wakiwa wanatokwa na machozi, watoke nje wakiwa wana furaha.
As you come here with many problems, you go out praising the Lord.
Utakapoingia hapa ndani ukiwa na matatizo mengi, utoke ukiwa unamtukuza Mungu.
May God bless this building as much as He blesses you.
Mungu abariki jengo hili kwa kadiri ambavyo atakubariki na wewe pia.
Mgeni rasmi katika sherehe hiyo alikuwa ni mkurugenzi mwenza wa elimu wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni, Daktari Richard Sabwin, ambaye alizindua rasmi jengo la utawala la shule hiyo, huku akiwapongeza wote walioshiriki kwa mshikamano na bidii na kuhakikisha jengo linakamilika.
I've been here for about 1 week for a camp meeting where the two
Nimekuwa hapa kwa muda wa juma zima ambapo shule za Agape na Kitungwa zimeungana kwa pamoja kila siku kujifunza neno la Mungu. Lakini pia tumezindua jengo la utawala hapa Kitungwa, na huu ni ushuhuda wa kazi kubwa ya walimu, wanafunzi na wazazi. Namshukuru Mungu kwa namna alivyonitumia kuwa sehemu ya tukio hili hapa Kitungwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Daktari Devota Shimbe, alitoa shukrani kwa viongozi wa kanisa kuanzia ngazi ya conference hadi union kwa kuhakikisha mradi huo unakamilika, huku akisisitiza upekee wa makambi ya mwaka 2025.
Tuko hapa leo katika sekondari ya Kitungwa katika kazi maalum ambayo imekamilisha tu muda si mrefu ya uzinduzi wa jengo la utawala katika shule hii. Tunamtukuza Mungu kwa kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wa taasisi hii kuanzia ngazi ya conference na mpaka union kwa kuwatia moyo ili waweze kukamilisha jengo la utawala kwa wakati. Na hivyo tunamshukuru Mungu leo tumelizindua na tunatumaini litaendelea kufanyiwa marekebisho taratibu kidogo kidogo hadi lifikiwe katika viwango vikuu ambavyo lilikusudiwa. Lakini kwa nini tuko Kitungwa leo pamoja na uzinduzi? Tupo Kitungwa kwa sababu tumekuwepo hapa kwa wiki nzima tangu Jumapili kwa ajili ya makambi ya kihistoria. Hii ni kambi ambayo limefanyika kwa mara ya kwanza ikiunganisha shule mbili kwa kuziona kwa macho, lakini ziko shule zingine ambazo zinamilikiwa na Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kama kule Kibaha shule ya Kongowe, kuna shule kule Mbeya, Iringa na kwingineko. Zote zilihusika kwa kuangalia na kufuatilia makambi haya kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.
Wafanyakazi wa shule hiyo nao walishiriki kutoa ushuhuda wa namna walivyobarikiwa kupitia sikukuu hiyo ya vibanda iliyowaunganisha wanafunzi na walimu pamoja na wazazi.
Tunafurahi sana kwa sababu tulingoja kwa hamu na kwa shauku kubwa. Kwa hiyo tumefurahi kwa sababu tumepata jengo letu la utawala kwa ajili ya kuweza kutusaidia wafanyakazi kuwepo ndani na kufanya kazi kwa uzuri zaidi. Kambi la Kitungwa na Agape limekuwa la kihistoria Halijawahi kutokea na tunafurahi sana kwa kambi hili la Kitungwa na Agape kwa sababu limekuwa mbaraka kwetu na wageni wamekuja kwa wingi. Kwa kweli tumefurahi na kambi linafungwa kwa kishindo.
Ninapenda tu kutoa wito kwa wazazi, ndugu na jamaa wa wanafunzi ambao pia huenda hawapo katika mazingira haya ya Kitungwa, ili waweze kuleta watoto na watoto wao ili wajumuike pamoja nasi katika shule hii ya Kitungwa, shule pendwa ambayo inapendwa na watu wengi katika taasisi za elimu nchini Tanzania. Kwa hiyo wito wangu wazazi na wahimiza ili walete watoto wao kwa ajili ya kuja kubarikiwa au kulelewa kiroho, kimwili, kitaaluma pia na kijamii katika taasisi hii ya Kiadventista.
Wanafunzi nao hawakubaki nyuma, walisema wamebarikiwa na kufurahia mafundisho yaliyotolewa pamoja na kushiriki kwa namna ya kipekee katika ibada na nyimbo.
Makambi haya mwaka 2025 ni makambi yenye faraja, yenye burudisho. Sio hilo tu, makambi haya yameweza kuzinduliwa kwa jengo letu kuu, jengo la utawala, administration block, ambalo limefunguliwa leo rasmi tarehe 15 mwezi wa 8 2025. Ukiachana na hayo, madarasa mbalimbali, doctrines na kila aina ya darasa na mafundisho ambayo yametolewa katika kambi hili ni mafundisho yenye mibaraka na kutujumuisha wote kuweza kufanya kazi ya Mungu.
Nina furaha sana kusema kwamba nimeweza kupata mtazamo tofauti wa kisa cha Yusufu pale ambapo nilihisi Yusufu ni mtu ajabu sana kukataa kufanya kile kitendo, lakini kwa sasa ninaona katika njia ya pili kwamba Mungu anaweza kumsaidia katika upande wa pili, kwa kuwa kusubiri katika jela na kukataa ile dhambi, aliweza kupata mbaraka wa kuwa chini ya Farao, mtu wa pili kwenye nchi.
Mbali na uzinduzi wa jengo la utawala, zaidi ya wanafunzi 80 walibatizwa katika sikukuu hiyo, hatua inayoashiria ukuaji wa kiroho na matunda ya huduma ya elimu katika shule hizo. Sikukuu ya vibanda mwaka huu imeacha alama ya kipekee katika historia ya shule za Agape na Kitungwa, ikidhihirisha mshikamano wa kanisa, familia na jamii katika kulea kizazi cha sasa kwa misingi ya kiimani na elimu bora. Nikiripotia Mbiu ya Kusini, mimi ni Spora Mseli Molontalima.
Mtazamaji, usisahau kutembelea mtandaoni ili kupata taarifa zaidi, lakini pia kutoa maoni katika akaunti zetu. Wito umetolewa kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuendelea kumtumaini Mungu na kufanya kazi ya utume kwa njia mbalimbali. George Mtarogwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Conference ya Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga, alipokuwa akihudumu katika mikutano ya makambi na kusema kuwa tunatakiwa kuishi tukimtumaini Yesu kama isemavyo kauli mbiu ya makambi kwa mwaka 2025.
Ni tegemeo langu kwamba wale ambao wamekuwa katika mikutano hii Bwana atawafanikisha kwa sababu wameamua kwenda pamoja na Bwana. Na ninakualika na wewe uwe sehemu ya watu ambao wanakwenda pamoja na Bwana kadiri wanavyoishi katika ulimwengu huu. Kwamba leo watu takribani 17 wameyatoa maisha yao kwa Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Wakieleza mwitikio wa washiriki juu ya utume hasa katika mikutano hiyo, mchungaji wa mtaa wa Mbalizi Charles Mashambo pamoja na katibu wa mtaa John Lopia wamesema kazi ya Injili inakwenda kwa kasi katika mtaa huo na wamefanikiwa kugawa vitabu zaidi ya 200 katika mikutano ya makambi.
Watu wengi wamejitoa katika kufanya kazi ya utume kwa namna ya kugawanya vitabu. Vitabu takribani 250 vimegawanywa, lakini pia sadaka za shukrani tumeona wakati huu watu walimshukuru Bwana kwa namna mbalimbali.
Ya kazi ya utume ni mazuri sana, tunamshukuru Mungu kwa kuwa tuliweka mikakati mwaka ulipokuwa ukianza mwaka jana kwamba tuna sabato za kutoka karibu sabato ya mwisho wa mwezi na ya mwanzo wa mwezi ni sabato zetu za kugawa vitabu na kwenda kushuhudia watu.
Aidha, washiriki pamoja na viongozi wa kambi nao wamepongeza juhudi za mafanikio ya mikutano hiyo ya makambi kwa mwaka 2025, huku wakikiri wazi kubarikiwa na mafundisho yanayowaamsha kiroho kuendelea kumtumaini Yesu.
Ninachotoka nacho ni kwamba kila ninapofanya lolote nikae kumtumainia Mungu na anaweza, kwa kulinganisha na somo la leo Sabato mchana kwamba Hezekia alimtumaini Mungu, kwa hiyo kila alipokanyaga alifanikiwa.
Kwanza ni kuendelea kutoa hamasa kwa waumini, maana ninaamini kwamba waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato katika mtaa huu wako wengi. Kwa hiyo kwa awamu nyingine ni kwamba nitaendelea kuwahamasisha waweze kushiriki makambi haya, maana yamekuwa ni mbaraka mkubwa. Ya wito wangu kwa washiriki ni kwamba kazi ya Mungu inahitaji kujitoa. Hivyo ninawasihi ya kwamba tujitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana ni kazi ya wito.
Mikutano ya makambi imekuwa na matokeo chanya kwa sehemu kubwa ya maendeleo ya kazi ya Injili, kwani matukio na shughuli za utume kama ugawaji wa vitabu, matendo ya huruma pamoja na kumtolea Mungu sadaka ya shukrani yameleta mwamko mkubwa kwa washiriki. Nikiripoti kutoka Conference ya Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho katika habari zingine zilizotufikia kwenye dawati letu la habari juma hili. Watumishi wa shule ya msingi na awali TAPSI ya Tukuyu iliyopo jijini Mbeya wamepongezwa kwa umoja na mshikamano uliopo baina yao katika kazi. Tunarejea tena kwake George Mutarogwa ambaye anafafanua zaidi.
Pongezi hizo zimetolewa na Mchungaji Eli Mchome anayechunga mtaa Mwongozo jijini Dar es Salaam, ambaye amehudumu kama mnenaji katika kambi la kwanza tangu shule hiyo kuanzishwa, akisisitiza umoja na upendo baina ya watumishi ili kuendelea kuijenga taasisi hiyo isonge mbele zaidi.
Ambacho nimebarikiwa kwetu ni kwamba shule ya TAPSI ina wafanyakazi ambao wameungana pamoja kama timu moja. Kwa hiyo tumekuwa nao kwa siku ya kwanza toka tulipoanza kambi mpaka leo siku hii nyingine ambayo tunafunga kambi. Wamenibariki sana na nimebarikiwa na watoto, wamekuwa na mwitikio mzuri, watoto wameshiriki, timu umoja kwa wafanyakazi kwamba goal letu ni moja, lengo letu ni moja, kwa twendeni na wote, unaona wote pamoja wanaenda wanasukuma. Hiyo ni jambo jema sana ambalo nafikiri kila mmoja anatakiwa kuliiga, na nina imani TAPSI itakuwa ni shule ya ajabu sana. Baada ya muda fulani itakuwa imeenda kwenye vilele. Kwa mimi binafsi ninafurahia hilo na nalichukua kama sehemu ya kwamba hebu kazi tufanye kazi, tuungane tuimalize kazi.
Aidha, mchungaji mlezi wa wanafunzi Flavian Msombwa pamoja na mkuu wa shule hiyo Seti Kuyenga wameeleza lengo la kufanya mkutano wa makambi wa kwanza tangu shule hiyo kuanzishwa na kusema kuwa njia hiyo itasaidia kuongeza wanafunzi zaidi na kujenga malezi ya kiroho shuleni hapo kupitia mafunzo kutoka kwa wachungaji.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hili ndilo kambi letu la kwanza. Imekuwa ni mbaraka mkubwa, maana makambi ni sehemu ya watoto kuelimishwa, kupatia maarifa. Tumeuona uwepo wa Mungu katika kambi hili.
Taasisi imefikia katika kiwango hiki ikiwa changa na makambi yakiwa bora na mazuri, hivyo tunatumaini yajayo yatakuwa yanafurahisha zaidi, kwa maana ya kwamba wengi watanufaika kwa uwepo wa makambi yenye mvuto mzuri zaidi.
Wakielezea uzoefu mpya waliopata mara baada ya kuhitimisha mikutano ya makambi, Mwalimu Rema Tafisa pamoja na baadhi ya wanafunzi na wazazi wamesema uwepo wa mikutano ya kiroho katika taasisi za shule unasaidia kurekebisha tabia za wanafunzi na kuwafanya kumjua Mungu kupitia mafundisho wanayoyapata, na kwamba kambi hilo lililohitimishwa limeleta matokeo chanya kwa wanafunzi.
Kwa kweli masomo haya nimeona yameleta mabadiliko makubwa kwa watoto, hasa katika swala zima la utii. Tumeona kwamba wamejifunza masomo ya utii na kujitambua.
Najisikia furaha. Hili ni kambi la kwanza na tumejifunza niwe makini katika usalama.
Hili limewagusa sana wazazi mbalimbali kwa jinsi ambavyo mchungaji ameweza kuhudumia kambi hili. Nafikiri wazazi wengi wataleta watoto wao katika shule hii ya TAPSI. Nafikiri kwa mwakani wazazi wengi watapewa taarifa, hata wale ambao ni sio Wasabato.
Shule ya Tukuyu Adventist imeanzishwa mnamo mwezi Januari mwaka 2024 na imeonyesha ukuaji wa haraka katika nyanja za elimu na kiroho kwa matokeo chanya yanayozidi kujitokeza, huku ikizidi kujiimarisha ili kuwa bora zaidi ikiwa kama kituo cha utume. Mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Asante sana George Mutarogwa kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea katika mtaa wa Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, ambapo zaidi ya watu 25 wamebatizwa na kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mtambo Mngereza ameandaa taarifa ifuatayo.
Mnenaji mkuu wa kambi hiyo alikuwa mwenyekiti wa fildi ya Pwani Mashariki mwa Tanzania ECF, Mchungaji Emmanuel Andrew, ambaye alisisitiza ujumbe wa upendo, imani na umoja katika kumtumaini Yesu Kristo.
Tumekuwa na msisitizo wa upendo, umoja, mshikamano, lakini katika yote hayo tukimtumaini Yesu Kristo, nyakati za shida, nyakati za taabu, hata nyakati za raha. Yesu Kristo tunapaswa kumtumaini siku zote, na yeye ndiye tumaini letu na msaada wetu pekee. Na tumekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu watu wengi wamemjua Kristo, na hata katika masomo ya kaya na familia tumekuwa na ushindi mkubwa sana. Tumekuwa na kipindi kizuri pia cha uhuisho wa ndoa zetu katika familia zetu. Watu wamefurahi na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeuona mkono wake katika kambi hili.
Kwa upande wake, Mchungaji Mgwenye Herizone Mugabo, mkurugenzi wa huduma ya vijana katika Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, alitoa shukrani kwa huduma ya Mchungaji Emmanuel Andrew kwa niaba ya mwenyekiti. Pia aliwapongeza washirika wa mtaa wa Mbezi kwa ukarimu mkubwa na upendo walioonyesha wakati wote wa kambi.
Kambi la Mbezi limekuwa ni kambi nzuri, kambi ambalo limekuwa na mahudhurio makubwa, kambi ambalo watu wenyewe wamejawa ukarimu, upendo. Na mimi nilikuwa nashughulika na malezi ya vijana wakubwa. Kwa kweli vijana walikuwa wanajaa eneo lao furu, hususan jioni walikuwa wanajaa furu. Lakini nilikuwa nasimamia mafundisho makuu ya kanisa hili katika imani ya msingi ya masalio na utume wake, imani ya msingi ya karama za Roho na huduma, pamoja na imani ya msingi ya karama ya unabii. Tumejengwa. Lakini pia asubuhi nilikuwa na kipindi cha kurejea madhabahuni ambacho kimekuwa cha thamani na cha pekee sana.
Naye Mchungaji Mganga Mango wa mtaa Mbezi alimtukuza Mungu kwa kufanikisha kambi hiyo na kushuhudia ubatizo wa waumini 25.
Tulikuwa na kwaya alikwa Bigwa SDA na kwaya nyingine zilikuwa zinakuja kila siku ya kambi. Sasa makambi yetu yamekuwa ya mafanikio. Tumebatiza watu 25. Watu 25, lakini tumekuwa na goli la sadaka ya shukurani milioni 33, tumevuka. Walileta vifaa vingi. Ilikuwa ni sadaka, siku ya sadaka ya vitu. Walileta vitu vingi na Bwana akatubariki. Wito wangu kwa washiriki wa kanisa la Mbezi Luis ni kwamba mwisho wa makambi haya ni mwanzo wa makambi yanayokuja. Lakini zaidi sana mafunzo tuliyoyapata hapa na mibaraka tuliyoipata hapa, tunapoanza wakati mwingine tena katikati ya kambi na kambi, Bwana atusaidie tusije tukajichafua njiani, tubarikiwe, tuyashikilie mafundisho na tuyashikilie mibaraka tuliyopata.
Washiriki wa kambi hiyo walipongeza uongozi wa kanisa kwa maandalizi mazuri na kuonyesha shukrani kwa mnenaji mkuu kwa ujumbe uliojaa nguvu na matumaini.
Mahudhurio mwaka huu ya kambi, siku zote watu makambi yalikuwa watu wamejaa, na hata leo siku ya Sabato imefurika takribani zawadi watu 2000 na kitu wamehudhuria, na uzuri wamesifu, hata chakula kimekuwa kizuri, watu wamefurahi na tumebarikiwa. Lakini kwa namna ya pekee Mchungaji Mgwenya ameturejesha madhabahuni kila siku asubuhi ya saa 1:45. Tumejifunza hatua 7 za kurejea madhabahuni, na nafikiri hilo litakuwa litakaa mioyoni mwetu.
Mimi ni mwalimu wa kwaya ya Bigwa. Tumebarikiwa sana na mahubiri ya Pastor Andrew. Amezungumzia kuhusu kama Mkristo, jambo lolote unataka kulifanya unatakiwa umuulize Mungu, na Mungu atakalo kuagiza ulifanye. Ukishindwa kufanya, mambo mabaya yatakupata katika maisha yako ya Kristo. Kwa kifupi, lilikuwa kambi nzuri. Sisi kama waimbaji wa Bigwa tunamshukuru Mungu, na yote ambayo tumeyapata tutayatumia katika maisha yetu na katika kufanikisha kazi ya Mungu.
Mimi ni Mngereza Mtambo nikiripoti kupitia Hope Channel Tanzania.
Naam, taarifa hii inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Mbonea Daniel, tafadhali endelea kubaki nasi.
Mtazamaji, na kabla hatujasonga mbele zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Jengo la utawala katika shule ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kitungwa lazinduliwa rasmi. Wito umetolewa kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuendelea kumtumaini Mungu na kufanya kazi ya utume kwa njia mbalimbali. Katika habari za kimataifa, madaktari wa Kibrazili wamewahudumia wanawake wakimbizi zaidi ya 2000 nchini Lebanon. Kwenye maburudisho wiki hii, kwaya ya Nguvu Mali kutoka Tanga yazidi kuwabariki wengi kupitia uimbaji. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kubaki nasi, na hivi sasa tutupie macho katika habari za kimataifa. Madaktari wa Kibrazili wamewahudumia wanawake wakimbizi zaidi ya 2000.
Lebanon is a Middle Eastern country that hosts the highest number of refugees per capita in the world. The volunteers worked in partnership with the Winners Project, a charitable organization that supports children and adolescents in the country.
Lebanon ni nchi ya Mashariki ya Kati inayohifadhi idadi kubwa zaidi ya wakimbizi ulimwenguni.
The Winners Project has been working since 2021 to minimize the impacts of this crisis on the lives of Lebanese and Syrians through education and sports.
Watu waliojitolea walifanya kazi kwa ushirikiano na mradi wa Winners, shirika la hisani linalosaidia watoto na vijana nchini humo. Mradi wa Winners umekuwa ukifanya kazi tangu mwaka 2021 ili kupunguza athari za mzozo huu katika maisha ya Walebanoni na Wasiria kupitia elimu na michezo.
We embrace the community where we operate. Just this year, new partnerships were established with the Majda Wanjar City Hall, and over 2,000 health services were provided, thanks to the volunteer groups that have been with us.
Tunaithamini jamii tunayofanyia kazi. Mwaka huu tu ushirikiano mpya ulianzishwa na halmashauri ya jiji la Maja Wanjar na huduma zaidi ya 2000 za afya zilitolewa kutokana na vikundi vya kujitolea vilivyokuja kutoka sehemu mbalimbali za Brazil.
Coming from various parts of Brazil, these groups carried out a range of long-lasting activities, from renovations to medical services. Through their work and dedication, we were able to alleviate the suffering of many.
Katika siku 16 za kazi ya kina, takriban wakimbizi 2000 wa Kisiria na Kilebanoni walisaidiwa na timu ya Brazil huko Majdal Anjar na katika kambi zinazodhaminiwa na Umoja wa Mataifa.
In 16 days of intense work, about 2,000 Syrian and Lebanese refugees were assisted by the Brazilian team in Majdal Anjar and in camps maintained by the UN.
Jumla ya wataalamu wa afya 22 waliunda timu ya wataalamu katika vitengo kama afya ya uzazi wa wanawake, magonjwa ya mishipa ya damu, neva, watoto na utabibu wa jumla.
In addition to health consultations, the population also received medications made possible through donations.
Wataalamu wengine kama wanasaikolojia, wataalamu wa tiba ya mwili, madaktari wa meno na waalimu wa mazoezi ya mwili pia walijiunga na kikundi.
In total, 22 health professionals made up the team of specialists in the areas of gynecology, mastology, vascular neurology, pediatrics, and general practice.
Safari hii, timu ya waliojitolea wa Kibrazil ilijumuisha kikundi kilichoimarishwa cha wataalamu wa afya wanawake waliolenga hasa kutunza afya ya uzazi wa wanawake wakimbizi.
Other professionals such as psychologists, physical therapists, dentists, and physical educators also joined the group. This time, the team of Brazilian volunteers included a strengthened group of female health professionals, specifically focused on caring for the gynecological health of refugee women.
Uteuzi huu ulikuwa muhimu kutokana na utamaduni wa eneo hilo ambao unazuia huduma za afya ya uzazi kutolewa na wanaume nchini Lebanoni.
This selection was crucial due to the local culture, which restricts gynecological care by male professionals.
Wakimbizi wengi hawana upatikanaji rahisi wa huduma za afya kwa sababu wanahitaji kulipia ushauri na vipimo, jambo ambalo haliwezekani kwa wengi.
In Lebanon, many refugees do not have easy access to medical care because they need to pay for consultations and exams, which is unfeasible for the majority.
Kwa waliojitolea kuleta msaada, utunzaji na faraja ilikuwa uzoefu wa kuridhisha.
For the volunteers, bringing help, care, and comfort to them was a rewarding experience.
Katika kambi za wakimbizi, watoto na wanawake walijibu kwa upendo na shukrani kwa huduma walizopokea.
In the refugee camps, children and women responded with love and gratitude for their care received.
Hata bila kuzungumza kuhusu dini, madaktari walisisitiza kwamba waliweza kuwa kama Yesu bila kumtaja, kupitia huduma, tabasamu, ukarimu na mikono ya kukumbatia.
Even without speaking of religion, the doctors highlighted that they were able to be Jesus without speaking of him, through service, smiles, welcoming, and hugs.
Asante sana Fredi Mduma kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho, ambapo kwa juma hili tunayo kwaya ya Nguvu Mali kutoka pale jijini Tanga. Wao wanakuja na wimbo wao wenye ujumbe unaosema si mbali. Hebu mtazamaji, barikiwa na ujumbe huu.
Si mbali bado ni kitambo kidogo kidogo, maumivu yote yatatoweka. Vuka na kuingia Kanaani, nchi mpya. Si mbali bado ni kitambo kidogo kidogo, maumivu yote yatatoweka.
Nikaliona kutano kubwa limesimama mbele ya kiti cha enzi. Yesu akasema, karibuni ndugu zangu wote mliochoka, ingieni nyumbani mpumzike. Karibuni ndugu zangu wote mliochoka, ingieni nyumbani mpumzike. Haleluya, atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya. Wapo waliochomwa kwa moto, wengine walipigwa kwa mawe, wapo waliokufa kwa upanga, kwa imani walivumilia. Karibuni ndugu zangu wote mliochoka, ingieni nyumbani mpumzike. Karibuni ndugu zangu wote mliochoka, ingieni nyumbani mpumzike.
Mtazamaji, unaweza kuwafuatilia katika mitandao yao ya kijamii hususan YouTube ili uweze kupata nyimbo nyingi zaidi ambazo zitakubariki na kukusogeza karibu na Mungu. Mpaka hapo mimi nafikia tamati katika taarifa ya habari na Mbiu ya Kusini juma hili. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii ya habari kukufikia, jina langu ni Mbonea Daniel. Nikutakia amani ya Bwana iambatane nawe.